Shule za umma za msingi na zile za upili zinafunguliwa leo kwa muhula wa pili, lakini kuna tetesi ambazo zimekuwa zikiendelea na hivi sasa nataka kumkaribisha mwenzangu Makori Ongechi aweze kutufahamisha mengi tu kuhusiana na mtaala mpya na vile vile shule kuweza kufunguliwa, shule za umma tu zikiwa ni za msingi na za upili vile vile. Makori, karibu sana katika studio zetu. Bila shaka moja kwa moja kwamba ni siku ya kwanza kwa baadhi ya wanafunzi ambao wanaingia katika shule za upili na vile vile za msingi, muhula wa pili huu ukiwa ndio inaanza, lakini kuna wengine wanasema kwamba baadhi ya shule zinafunguliwa siku ya Alhamisi. Je, tunaweza kufahamu kwa kifupi tu kabla hatujazamia swala la wachapishaji ambao wanazua kero kuhusiana na vitabu vitakavyotumika katika mtaala mpya?
Naam, Nimrod, shule zinafunguliwa kwa kipindi kizima hiki cha wiki hii kuanzia hii leo mpaka siku ya Alhamis. Kwa hivyo kuna zile ambazo zitafunguliwa leo, kesho, kesho kutwa mpaka kuelekea siku ya Alhamis.
Naam, bila shaka. Kwa hivyo tunatazamia kwamba idadi itakuwa inaongezeka kukicha katika shule hizi.
Bila shaka.
Tuzungumzie kero ambalo wachapishaji vitabu humu nchini wamezua hii leo asubuhi kuhusiana na kwamba hawatasambaza au kuwasilisha vitabu vya mtaala mpya katika shule za umma na pia nafikiri pengine shule za kibinafsi. Sijui kama tetesi hizi zimefika. Tatizo lao ni lipi hawa wachapishaji wa humu nchini?
Nimrod, swala hili kwa pakubwa linalenga shule za serikali kwa sababu wale wasambazaji vitabu na si wachapishaji, wasambazaji wale ambao wanauza wanasema kwamba wanadai serikali shilingi bilioni 1.8 kwamba kwa muda fulani ama miaka kadhaa hizo pesa zimekuwa zikiongeza na hawajaweza kulipwa.
Ni wasambazaji ambao tunasema distributors. Naam. Kwa hivyo haihusiani tu na vitabu vya mtaala huu mpya ambavyo vilianza kusambazwa mwaka uliopita.
Sio mtaala mpya pekee, lakini kwa pakubwa wanasema kwamba ni vitabu ambavyo vinahusiana na mtaala mpya. Ukizingatia pia waziri yule wa elimu Profesa George Magoha amekuwa akiashiria kwamba serikali inajikaza kuhakikisha kwamba mtaala huo unatimia kwa pakubwa. Kwa hivyo changamoto hiyo inapoingia kwa sasa, labda tutaona kwamba labda Wizara ya Elimu basi itaingilia kati katika kujaribu kutegua kitendawili hicho na kuwalipa hawa ambao ni wasambazaji vitabu hivyo.
Ikiwa basi watatimiza vitisho vyao kwamba hawatasambaza vitabu, je, kutakuwa na athari gani hasa kwa wanafunzi na hata walimu ambao wanavitegemea vitabu hivi?
Nimrod, kwa pakubwa hasa mtaala huu mpya unahitaji hivyo vitabu, ama kwa kimombo pia tuseme kwa jumla materials zile za mtaala huu mpya wa 2663, lazima vitabu viwepo darasani pamoja na bidhaa zote ambazo zinafaa kutumika katika kuhakikisha kwamba mtaala huo basi unaendeshwa kwa njia iliyo shwari. Kwa hivyo ikiwa kwamba basi hawa wasambazaji watashikilia hatua kwamba hawataweza kusambaza vitabu hivyo, basi kuna changamoto ya kuhakikisha kwamba mtaala huo umeendeshwa kwa njia iliyo safi.
Na mwisho tu, je, inashangaza nyie ambao mnafuatilia kwa makini sekta hii ya elimu kwamba wasambazaji hawa wanajitokeza sasa? Walikuwa na siku kadhaa za kuzungumzia swala hili, hata wiki iliyopita ambapo walimu walikuwa wanapokea mafunzo ya mtaala huu mpya. Je, ni tetesi wamekuwa wakizitoa hapo mbeleni ama ni sasa hivi? Na kama ni sasa hivi, je, inashangaza kwamba wanachukua muhula huu wa kwanza wakati inapoanza kuzua tetesi na kutoa vitisho vyao?
Sio sasa hivi Nimrod, kwa sababu nikikumbuka kwa wiki mbili hivi zilizopita tayari waliibua, kwa mfano katika maeneo ya Nyeri, maeneo ya Nakuru, tuliona hawa wasambazaji wakiibua kwamba serikali haijawalipa, na tayari tuliona wengine mapema leo wakizungumza kwamba huenda hata wakafuata mbinu za kisheria kuingia mahakamani katika kuilazimisha serikali kuwalipa hizo fedha kabla ya kusambaza vitabu hivyo kwenda katika shule tofauti.
Naam. Asante sana. Ni Makori Ongechi, mwanahabari wetu ambaye amezamia masuala ya elimu hapa katika televisheni yetu ya Citizen. Makori, asante sana. Bila shaka najua uko mbioni sasa hivi kufuatilia masuala mengine kuhusiana na shule kufunguliwa.
Nashukuru.
Pia pengine utaweza kupata kauli ya Waziri Magoha kuhusiana na masuala hayo yanayozua wenye kusambaza vitabu vya mtaala mpya. Shukrani na siku njema.
Nashukuru Nimrod. Haya.